Elekea moja kwa moja eneo la Kericho, kunanyesha, mvua inanyesha, na ukiangalia kuna shughuli hapa na pale zinaendelea, miamvuli, bodaboda huko nyuma yako. Martin Kosgei, huyo ni afisa wa polisi ama ni Mkenya anayejaribu kuelekea nyumbani kwa sasa hivi?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Katika kaunti ya Kericho ni kwamba mvua kubwa imeendelea kunyesha tangia mwendo wa saa 12 na hivyo basi imeweza kuwazuia wahudumu wa bodaboda wengi ambao bado wanasafiri. Hapa niko katika eneo la Abruk ambapo katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Kericho, ambapo kwa sasa kwa umbali nimeweza kuangalia kwamba wale maafisa wa trafiki tayari washaweka kizuizi katika barabara na kuweza kuzuia zile magari ambayo bado yanaendelea na usafiri wakati wa sasa, na hivyo basi wameweza kuwalazimisha kwamba watafute makao pahala ambapo huenda wakalala usiku wa leo ili waendelee na safari mwendo wa asubuhi. Katika kaunti ya Kericho ni kwamba kutokana na mvua kubwa ambayo iliweza kunyesha ni kwamba wengi tayari hivi sasa wako katika ile mikakati ya kuelekea nyumbani, na katika maeneo ya Litein ni kwamba wananchi pia nimewafahamishwa kwamba walikataa mwendo wa saa 1 kufika nyumbani wakidai kwamba kuna sehemu ambayo imekuwa ikiuza pombe haramu katika maeneo hayo ambayo inafahamika sana kama kwa Saitoti, jambo ambalo mwili wa jamaa moja bado wakati muda chache ambao umeweza kupita ni kwamba mwili wa jamaa moja umeweza kusafirishwa na maafisa wa polisi katika chumba cha kuhifadhi maiti Kapkatet baada ya kukunywa pombe mingi haramu katika maeneo ya Litein. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia na kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanaendelea kutoka maeneo pale yale ya Litein. Na hapa katika kaunti ya Kericho wale katika maduka mengi yaliweza kufunga maduka yao mwendo wa saa 11:30 na hivyo basi ikawapatia wenyeji kuelekea manyumbani mapema. Pia makanisa hazikuweza kuendelea siku ya leo kwani wahubiri wengi waliweza kutumia ile njia ya mitandao ya kijamii kuweza kueneza ujumbe, kwani wengi hawakuweza kuelekea maeneo ya makanisa hii leo. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.